Eneo la Mlima Kenya limekuwa likitegemea mgombea wa Raila katika kura ya urais kushindwa kwa urahisi. Hata hivyo, kulingana na binamu wa Uhuru, mambo yatabadilika iwapo Raila atashinda kiti cha AU. Kitongoji cha kisiasa katika Mlima Kenya hakina wasiwasi kuhusu kugombea kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika AU, huku wadadisi wengi wakitabiri maafa kwa wasimamizi hao waliomdhulumu Bwana Odinga kama mbuzi wa kuachwa. Kulingana na makala iliyotangazwa katika gazeti la Standard on Jumatano, Kungu Muigai, mchanganuzi mashuhuri wa waziri mkuu aliyepita na binamu yake Uhuru Kenyatta, amesababisha matatizo katika eneo hilo. Alisema kwa kuzingatia ukuaji wa hivi majuzi zaidi wa Bwana Odinga, mambo yatakuwa maswali kwa wabunge katika eneo la Mlima Kenya, akikiri kwamba eneo hilo limekuwa likipiga kura dhidi ya mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Muigai anasisitiza kwamba viongozi wa kisiasa watahitaji kuanza tena na kutafuta chuki mpya. Nikirejelea chapisho mtandaoni, Uhuru's cousin Kungu Muigai, chairperson of the Kenya Cultural Center Council Board and a harsh critic of Raila, now says things will be difficult for politicians in the Mount Kenya. Raila has been the symbol of aggression and the rallying call for the electorate to wake up and vote. The region has been voting against Raila, and should he exit politics, political players will have to go back to the drawing board to look for another phobia, Muigai told the Standard. Raila ameshughulikia kama kilio cha hadhara cha kuwataka wapiga kura wajitokeze kupiga kura na tabia ya uchokozi, Kungu Muigai aliadhimisha. Nikinukuu, wachezaji wa kisiasa watalazimika kurejea kwenye bodi ya michoro na kutafuta uoga mwingine iwapo Raila atakubali kujiondoa katika siasa, kwani eneo hilo limekuwa likimpigia kura. Kauli zake zinaonekana kuwiana na juhudi zinazoendelea za Rais William Ruto kutafuta uungwaji mkono kwa Bwana Odinga anayewania kuwa kiongozi wa Umoja wa Afrika baada ya Musa Faki. Hatimaye, unaamini kuwa Kungu Muigai, binamu wa Uhuru Kenyatta, alipata kauli aliyoipata? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.